Sawa, GB 64 katika asilimia 100 ya mashabiki waliokwenda kuangalia Simba Sports Club na ASEC Mimosas, asilimia 70 walikuwa wanatoka na kusema hatutakuja tena kujaza uwanja uwanjani kama wanavyosema. Mmejiandaaje na mechi za nyumbani? Mmejiandaa na kispika kama kawaida yenu mnavyofanya mkiongozwa na Ahmed Ally, kwa sababu mashabiki wameonekana kukata tamaa moja kwa moja kusema kuwa hatujazi tena uwanja. Mmoja alikuwa analia kabisa, amesema mimi natoka Morogoro, na baadhi yao akina Mchome walikuwa wanasema magari mawili tu ya mikoani yamekuja hapa kuangalia mpira, mpira wenyewe hamna kitu. Wewe kwa upande wako wewe unaona mtatumia njia gani kama shabiki kiongozi wa Simba Sports Club?
Kwanza mtu kama Mchome, Mchome ni mnafiki. Mchome mwenyewe kashasema kabisa Simba ikishinda mimi wanivishe kijola. Sasa huyu unamuona kabisa ni mshabiki wa Simba ambaye njaa. Kashapoa 200 300 anaenda anafanya nini? Anaihujumu timu yake. Lakini mimi kama msemaji wa mashabiki, umeelewa bwana? Yaani tusisuse timu yetu. Yaani mimi siku zote nazungumza hivi. Kama tunataka tujue tuigomboe timu yetu, tunatakiwa tukaigomboe uwanjani. Umeelewa? Lakini swala la kusema kwamba unasusa kwenda uwanjani, hiyo sio dawa. Yaani pale ni sasa umeitelekeza nini? Umeitelekeza ndoa yako. Wewe ushafunga si ndoa na Simba, basi ndoa inatakiwa iendelee. Hata mtoto wako nyumbani wewe unataka kuniambia akikuuzi kwamba ndo basi tena mtoto umeisha au mkeo ndo hapo hapo unatoa talaka. Yaani vitu vya kawaida tu. Tayari wamepoteza pointi 2 pale na ASEC washaturudisha pointi 1. So wameenda kuchukua pointi ugenini. Kila mtu si anashinda kwao, wamepoteza nyumbani, wameenda washachukua pointi 1. Na pointi 1 tunaangalia na Wydad, wataenda tutarudishia pointi yetu nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa tusisuse timu, kwa sababu mechi inayokuja tunaogeuza nao ni Wydad, mechi ngumu. Yaani without great support from nini, from Simba fans, we going to lose that match. That's why I told them hakuna kitu kama hicho. Nilishawaambiaga kitambo. Yaani swala la kususa mechi halipo. Sisi tuna jambo letu, twendeni uwanjani. Tumepigwa pale wasitoke basi. Umeelewa? Tumepigwa pale wasitoke. Viongozi watakuja pale. Umeelewa? Lakini wewe ukisusa, ukikaa nyumbani, ukikaa kwenye mabanda umiza, ukikaa kwenye TV nyumbani, unaigomboaje timu yako? Unawashinikiza vipi? Hawa wanashinikizwa pale pale uwanjani. Waone sawa, yani zile emotion zetu ziko vipi after a result. Pale ndo unaweza ukafanya kwa ushinikiza uongozi ukatoka. Kwa moja kwa moja naambia
Sawa sawa sawa. Tuliongea na mashabiki wa Young Africa siku ya mechi kati ya Yanga na Al Ahly. Dakika za mwisho zile goli zilipoingia, baadhi ya mashabiki walionekana kutoka. Wao walikuwa ni mmoja wapo. Yaani kabla hata goli halijarudi zile pressure za mashabiki.
Unfortunately siku hiyo nilikuwa naumwa, sikwenda uwanjani. But mimi nilifurahi nilivyokuwa naangalia, nilikuwa naangalia mpira nyumbani. Aisee, Pacome ni mtu, yani aliwachanganya watu watatu pale akafunga. Yani kwa kweli bonge la kiungo Pacome. Kwa hiyo mimi nawashangaa mashabiki na nashangaa watakao kuja wanamlaumu kocha Gamondi. Tumeshinda mechi ngapi za ligi sasa hivi unashangaa wanakuja kumwambia kocha Gamondi hafai. Yaani mashabiki wa hivyo hawakosekanagi wa kuanza kusema maneno. Mechi moja, mechi ngapi hizi za kimataifa tumeshinda, wanaanza kumlaumu kocha, wanaanza kuwalaumu wachezaji. What for jamani? Mpira ni matokeo, ndo tumeingia kwanza klabu bingwa, ndo tumeonja, tumejua ladha yake ikoje. Inabidi tusilaumu sana. Next season tukienda tukabolonga kama hivi ndo lawama iwe ije kuwa kubwa. Since 1998 hatujaingia, sasa hivi ndo tumeonja. Afu wewe unashangaa unaanza kulalamika, oh sijui nini wachezaji fulani. Hakuna mchezaji ambaye anakuwa na siku nzuri siku zote always. Hakuna. Max mwenyewe unaona amefanyiwa substitution. Hakuwa na siku mbaya, lakini siku hiyo alikuwa na siku mbaya mpaka akamfanyia, anamalizaga dakika 90 akafanyiwa substitution akatolewa nje. Mchezaji ambaye nimemjua since ameanza kukiwasha, amekuwa na persistence nzuri. Yaani since anaanza kukiwasha ni Pacome. Sijawahi kuona siku mbaya kwake. Yaani anafanya very persistence every day, kila siku zinavyozidi kwenda. Lakini sisi ni binadamu, wachezaji na wao ni binadamu kama sisi, hatuko perfect always. Kwa nini umlaumu kwa kosa lake moja? Kwa nini usivumilie la kwanza, la pili, la tatu, la nne ukamwadhibu? Yeah.
Semaji la Kafu lilinukuliwa likizungumza kuwa mnamvalia msuli Mwarabu, akaonesha emoji ya kucheka pale. Unaona msuli wenu mliovaa ni ndo moja ya matokeo haya, yani umechacha.
Mimi sisemi hivyo, hizo ni hamasa kwanza, ni motivation, zinaleta hamasa kwamba tumejiandaje na hiyo mechi, kwamba mambo ya msuli sijui Aziz Ki uje na funguo nini, ni motivation, sio kwamba tumemvalia msuli Mwarabu. No, it's just motivation tunazofanya kwa ajili wa kuendelea kuipromote club yetu. Kama unavyoona tumefanya vitu vingi, that's why hata kwenye wimbo wa AFCON imeonekana jezi ya Yanga, why sio ya Simba?
Sijachunguza chunguza.
Imeonekana jezi, kafuatilia ule wimbo umeimbwa na Yemi Alade.
Nitamuuliza GB hapo atanijibia. Kwa nini sio Simba?
Umeimbwa na Yemi Alade. Kuna jezi ya Young Africa imeandikwa kabisa SportPesa anacheza, ni wimbo wa AFCON ambao utatumika kwenye mashindano ya AFCON. This is very marvelous kwamba Young Africans inazidi kujulikana Afrika, inazidi kujulikana, itazidi kuvuka hadi viunga duniani ianze kujulikana, kwa sababu kuingia kwenye ule wimbo wa Kiafrika na unaimbwa na kila nchi, kila nchi una siku mbili, lakini sasa hivi unaenda kufikisha viewers 700. Ya hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana kwamba na sisi tumeonekana.
Sawa, ni kitu cha kujivunia sana na nyinyi mmeonekana. Wewe unavyoona zile draw mlizotoka, kwa sababu tuliongea na baadhi ya Waarabu walitoka pale, mashabiki wa Al Ahly walionyesha nao kufurahi. Wewe unaona wewe ndio umefurahi sana kwamba unaona kama hiyo ni advantage kwako au wao Al Ahly ndio wanaona ni advantage kwao?
Ni advantage kwa Real kwa sababu wameweza kudraw nyumbani, wai wasifurahi. Hata Simba unamuona alivyo draw kule na Galaxy, amefurahi sana kwa sababu ukipata matokeo ugenini ni kitu very, yani ukipata hata point moja ni very key, inakusupport, inakupush kwa kiwango fulani, kwa sababu sisi kilichotufanya tufurahi kwa sababu tulikuwa hatuna point yoyote. Kwa hiyo tumepata point kupitia wao hiyo moja, tuna at least hatuna cha kukosa, tuna point moja ingawa tupo chini ya tupo wa mwisho katika kundi letu, lakini hao wanafurahi kwa sababu wapo ugenini na wamepata matokeo. Kwa hiyo wakienda nyumbani chochote kinaweza kikatokea, wanaweza wakajipanga kwa ajili yetu chochote. Kwa hiyo that's why they were, I can say they were very happy more than us.
Tumuulize shabiki mwenye dhamana, shabiki kwa nini Yemi Alade kwenye nyimbo yake jezi ya Simba kwenye nyimbo ya AFCON jezi ya Simba haijaonekana?
Wimbo wa AFCON
Kwa kawaida rangi nyekundu na nyeupe huwa mara nyingi kwenye alama za CAF huwa zipo. Yanga advantage waliopata ni rangi ya kijani na njano, ni rangi ambazo zinatumika kwenye upande wa nini wa Afrika. Kwa ndio maana inakuwa imeingia pale, sio kwamba imeingia pale wao bora. Hapana. Na ndio maana umeona mashabiki wa Simba ni bora, tumepewa tuzo mashabiki bora. Lakini wao wanashindwa hata kuitafuta tuzo ya mashabiki bora kwa sababu jana juzi ile umeona kitendo walichowafanyia wale Waarabu.
kwenye mashindano bora.
Sasa unapataje tuzo vile? Yaani ushamba ushamba tu. Yaani hawa washamba washamba. Wameenda wamewapiga Waarabu wa watu, wamewachania matambaa ya watu.
Na nimeambiwa
Mimi nilikuwepo kabisa.
kwenye kila tawi nitakuta tuzo, kopi ya tuzo.
Umeelewa?
Sioni hapa kwenye tawi lenu la
Tuzo imefungiwa, katibu amefungia ipo.
ipo.
Tuzo ya Misri ndo nilienda nikakabidhiwa pale.
Umelizika na majibu ya
Sijalizika nayo kwa sababu gani? Jiulize wamepata nani tuzo kwa mashindano gani?
tuzo?
Super League. Kwa hiyo sasa ni mashindano ambayo yalikuwa yanachipukia, kwa hiyo lazima kwa kuwa yamezinduliwa hapa, ilikuwa ni obvious lazima wapate tuzo. Kwa hiyo ni mashindano gani kaka? Wangekuwa ni mashindano yaliyoanzishwa muda mrefu wakapata tuzo, ningekuwa no comments.
Kwa vile ni umelizika na majibu yake.